Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Qala ash-shaykh al-musannif rahimahullah wa adama an-naf'a bihi wa bi'ulumihi fi ad-darain. Amin. Tunaendelea na mambo yalikuwa ni haramu kwa mwenye hedhi na nifasi ambayo ameyataja ni manane. Kwa kupita juu juu tu kwenye matni akasema as-salatu, kuswali, wasomo na kufunga, wa qira'atu Qur'ani na kusoma Qur'ani hata kama hajashika msahafu, wa masul mushafi na kushika msahafu dara tu hivi, wa hamluhu na kuchukua, wadkhulu almasjidi na kuingia msikitini, watawafu na kutufu, na kuingia msikitini ikiwa anachelea, yani anahofia kupakaza damu, kuchafua huyu mwenye hedhi au nifasi. Haya, tumefika walwatu wasabiu, ya saba, alwatu kundama. Nasema kule Kiswahili chake kundama, yani kumuingilia mwanamke. Siku moja kuna jamaa mmoja wa Kingazija kule Lamu, sale maneno ya Kilamu yale mengine kama ili kundama, maana yake kumwingilia mwanamke. Sasa mwezi umeandama, sasa mwezi umeandama, sasa mwezi umeandama, mwezi umeandama, sasa mwezi umeandama. Ndama wakati kama hivyo mtu amendama, mtu umemwingilia mwanamke, kama anasema hata habari hajui kama anasema sivyo. Walwatu basi ni kuingilia, na hii haramu kwa ule mwanamume anayejua saa kwamba ule mkewe mwana na hedhi au nifasi akamwingilia, akafanya maksudi, itakuwa haramu kwake. Wasabi saba alwatu, kumwingilia mwanamke kufanya tendo la jimai. Wayusannu, na inasuniwa, liman watia fi qibali dami atasadduqu bidinarin, yule aliyeingilia, yule aliyemwingilia mwanamke, yani kamwingilia mwanzoni mwa zile ishara ile damu, mafahamu, ndio ikbali damu, mwanzoni mwa ile ishara. Maana anasema waliposema yusannu, inasuniwa, anasema wa inma, hakika si nyingine, lam yajib, siwajibu, liannahu watia watu muharram, lam yajib liannahu watu muharram lilidhai, kwa sababu kule kuingia ni jambo liloharamishwa, kwa sababu lilidhai, kwa sababu ya idhai, kuudhi tu. Fala yajibu bihi shay'un kalliwati waqulu, siwajibu kitu kalliwati, maana yake vipi kusudia? Waqulu man wati ay duna almawtu'a, yule anayefanya lile tendo, yani fa'il, sio mafulu, yule mume yule. Kama saraha bihi Ibn Hajar fi Sharh al-Ibab, wadhalika li khabari idha waqa ar-rajulu ahlahu wa hiya haidun, idha waqa ar-rajulu ahlahu wa hiya haidun. Mtume sana anasema pindi mwanamume akimwingilia mkewe na fil hali yule mke yuko katika hedhi, in kana damu ahmara, in kana damu ahmara, damu iko nyekundu, Waliyusaddiq bidinari, yani falyatasaddaq bidinari, atoe sadaka dinari moja. Wa in kana asfara, ile damu iko manjano, falyatasaddaqa binisfi dinarin, atoe sadaka kwa nusu ya dinari. Wa mithlu alhaidhi anfasa, na mfano mwenye hedhi na mwenye nifasi pia. Wa ghairu zawji muqayyasu alayhi, na pia japo kwamba si mume, hata bwana akimwingilia kijakazi chake au mwenye kufanya zinaa akakutana na jambo hilo pia, naudhu billahi min dhalik. Kisha ustathna min dhalika almutahayira, kuna mwanamke mutahayira, yani mwanamke hajui yeye yumo ndani ya hedhi au yumo ndani ya tahara au yumo ndani ya damu ya istihadha, ufahamu eh? Hazijui zile siku zake yule mwanamke, kwa sababu kuna wakati damu haitoki haimaanishi kwamba ndio kwenye tahara, lakini muda kipindi cha hedhi, au sio? Nimesema nyuma, inaweza kuwa mtu hedhi yake siku 6 au siku 7, ndani ya siku 6 zile au siku 7, pengine siku moja inakuwa kama ina sita, alafu inaendelea tena, unafahamu eh? Sasa ndio sasa hajijui yule mwanamke, hajui mimi niko ndani ya hedhi, ndani ya istihadha au nimo ndani ya tahara pia. Wastatha min dhalika almutahayira fala yatasaddaqa min watiha bidinari, hapatolewi sadaka kwa mwenye kumwingilia mwanamke huyo mutahayira kwa kutoa dinari au nisfihi au kwa kutoa nusu dinari. Wa in haruma watuha, japo kwamba ni haramu kumwingilia, ikiwa yeye mwenyewe hajijui sasa yuko katika hali gani, mume atakuwa na mtihani sasa. Qala fi al-Majmu', amesema ndani ya Majmu' Imam Nawawi rahmatullah alayhi, wa yusannu likulli man fa'ala ma'siyatan, inasuniwa kwa kila aliyefanya masia atasadduqu bidinari, kutoa sadaka kwa dinari moja, au nisfihi, au atoe nusu dinari, au ma yusawi dhalika, au kitu ambacho kinalingana na dinari moja au kitu kinalingana na nusu dinari. Ufahamiane eh? Dinari hakuna sasa hivi. Kwa hivyo tutauliza dinari inalingana na kiasi gani sasa hivi? Naam. Kwa hiyo hiyo ndo hali. Kwa hivyo mtu aliyemwingilia mkewe mwanzoni katika kuja ishara zile za hedhi, inasuniwa atoe dinari moja. Sasa hivi dinari ina gharama kiasi gani? Fahamu? Na katika mwishoni kule baada ya kuondoka na hedhi kawa kuna baka, maki hajamalizika uzuri katika hedhi, kuna athari zake, akimwingilia atoe nusu dinari. Ndio haya maneno tuliopita hapa. Usani inasuniwa liman wata fi iqbali dam, mwanzoni mna kukabili ile damu, atasadduqu bi dinari, kutoa mwanzoni mwa dinari. Waliman wata fi idbari, na yule ambaye amemwingilia mkewe mwishoni mwa kuondoka ile damu, atasadduqu bi nisfi dinari, kutoa nusu ya dinari. Tupo walau fi duburi, hata kama akimwingilia kwa nyuma, naudhu billahi min dhalika. Yule mwanamke katika hedhi, au sio? Akamwingilia mwanzoni mwa hedhi au nusu au mwishoni mwa hedhi, akapata ndelo, japo akamwingilia kwa nyuma. Walau baada inqita'i dami, japo baada ya kukatika damu, damu imekatika. Wa kabla al-ghusli, na kabla kuoga. Kinachotakiwa mwanamke akikatikiwa na hedhi akoge, kisha yule bwana ndio afanye starehe naye mkewe, eh? Kabla kuoga haiwezekani. Wa haka al-Ghazali, al-Imam Ghazali ametuleka rahimahullah, anna al-wat'a qabla al-ghusli, kumwingilia mwanamke kabla hakuoga, yurithul judhama, inarithisha ukoma. Naudhu billahi min dhalika. Mwanamke alikuwa na hedhi au nifasi hajaoga, bwana mkubwa zikampanda, asema utoga baadaye, akatembea naye, basi mtendo ule inarithisha ukoma, anasema Imam Ghazali. Sawa eh? Qila fil wati, wengine nasema ukoma ule utampata yule bwana aliyofanya lile tendo. Wa qila fil waladi, wengine nasema fil Fil waladi, mtoto kama imetunga mimba, mtoto akitoka atatoka na ukoma. Naudhu billahi min dhalik. Tupo? Naam. Wa amma baada al-ghusli, ama baada kuoga, falahu an yataha fil hali, ana uwezo pale pale katoka hamamu pale pale akawahi kwa shughuli zake bwana. Ya bwana, hawa watoto min ghairi karahati, bila karaha. In lam takhaf audahu, akitohofia kurejea kwa ile damu In lam takhaf audahu, akitohofia kurejea kwa ile damu. Wa illa, ikiwa anahofia, istuhibba lahu tawaqqufu fil wati ihtiyatan, imependekezwa kusita, unafahamu Kusimama asifanye tendo lile. Kwa sababu gani? Kutoka shakani, ihtiyatan, kutoka shakani. Wa watuha fil farji kabiratun, kumwingilia mwanamke ikiwa ndani ya hedhi ni maasia, inahesabiwa ni makubwa, madhambi makubwa katika kabair. Mtu akamwingilia mkewe katika hedhi au nifasi, na wanafanya makafiri wanafanya, wana wasiwasi tena, wanafanya kwa sifa sasa. Haya, kwa hivyo watu fil farji kabiratu min al-amili, kwa aliyekusudia, al-alimi, mwenye kujua, bitahrimi, kama imeharamishwa, alafu kama hivi al-mukhtar, hajatendeshwa nguvu, afanye kwa khiari yake, duna nasi, pasina aliyesahau. Kuna mtu kasahau, kusahau ipo Waljahili, na mjinga, walmukrah, na pasina pia mjinga, mjinga hayumo, walmukrah, atendeshwa nguvu hayumo. Wayakfuru mustahilla, atakufuru alihalalisha kwamba mwanamke inafaa kumwingilia ndani ya hizo nifasi, akisema kwamba ni halali atakuwa amekufuru. Sawa eh? Naam. Tena fi zamani mujma ala alhaidh fihi, katika zama ambaye almujma iko ijmai kwamba zama zile mwanamke anakuwa yumo ndani hedhi, yeye akasema hakuna kitu hicho bwana. Mfahamu eh? Sio katika zama ambazo mujma ghaira almujma alayhi kazaid, ilikuwa sio mujma alayhi kazaid, kama ile iliyozidi. Ipi iliyozidi? Ala alashri, juu ya 10 katika kauli 10. Fa in aba Hanifa, hakika Abu Hanifa huyu rahimahullah, yakulu akthara alhaidhi 10 ayyam. Mfahamu eh? Imam Abu Hanifa anasema wingi wa hedhi ni siku 10. Duna ma zada fa innahu la yakfuru mustahillahu hinaidhin. Mfahamu eh? Kwa hivyo manake kilichozidi hata kufuru ikiwa siku zaidi ya 10 ilipopita ile hedhi. Sisi kwetu sisi wingi wa hedhi tumesema siku 15. Wa aqalluhu yawmun wa layla wa ghalibuhu sittun au sab'un. Sasa huyu aliyekuja kusema kwamba ni halali kumwingia katika hedhi baada ya kuzidi ile siku ya 10 kwenda 11, 12, 13, Nasema hakuna haramu wote, yule hatakufuru. Kwa sababu gani? Kwa sababu kuna kauli Imam Abu Hanifa anasema wingi wa hedhi ni siku 10 tu. Kwa hivyo hatakufuru pale, kwa sababu hii itakuwa sio mujma alayhi. Mujma alayhi ambayo imekubaliwa na watu wote, ndio maana mujma alayhi, sawa eh? Tayeb. Ndio anasema aktharul hedhi 10 ayyam, wingi wa hedhi kwake Imam Abu Hanifa siku 10, duna ma zada, kinyume kilichozidi zaidi siku 10. Fa innahu la yakfuru mustahilluhu hinaidhin, hatakufuru yule ambaye alihalalisha baada ya siku ya 10, 11, 12 akasema halali bwana, yule hatu ambao wamekufuru eh. Wa mahalu dhalika kulli, na mahali ya mahala kote huko, ma muda ambao lam yakhafil wuqua fi zina, muda hajahofia yule jamaa alipokuwa anataka kumwingilia yule mke katika zama za hedhi, hajahofia nini kuingia katika zinaa. Wa illa jaza lahu alwatu walau qabla inqita'i dami, ikitokuwa hivyo kwamba anaona atapapatika atakwenda kubinuka nje huko, anaomba basi najuzu kwake, sawa eh? Walau kabla inqita'i dami, japo jaza lahu, inajuzu tena, ukiambiwa inajuzu kwamba ndio inafaa, sio haramu manake itakuwa kwake eh? Walau kabla inqita'i dami, hata kama damu haijakatika. Wakati mwingine mtu ashikika eh? Ashikika mtu alikuwa si chochote tena, Haya, wathaminu ya kumi, alistimtau ma baina surati wa rukbati, haramu mwanamke akiwa yuko katika hedhi, mume kustarehe naye yule mke baina kitovu na magoti, min almar'ati, kwa mwanamke yule. Fala yahrumu listimtau bihima, si haramu akasema anacheza na kitovu au anacheza na magoti, mfahamu eh? Si haramu kwa sababu hivyo havimo. Wala bima fawqahuma, wala si haramu kucheza juu ya kitovu kwenda juu na chini ya magoti na kushuka chini. Ala almukhtar, juu ya kauli kwa mukhtar iliyoteuliwa fi sharhi almuhadhab, katika sheria almuhadhab, yani almajmu' ya Imam an-Nawawi. Na almuhadhab ina sheria nyingine inaitwa albayan ya al-Imran, wanachuoni wa Yaman. Thumma statrada almusannifu lidhikri ma haqquhu, kisha akaingia mtunzi kusema, alistitradu nini maana istitradu? Istitradu dhikru shay fi ghairi mahali limunasabati bainahuma, kutaja kitu pahala si pake, lakini kwa sababu ya kunasibiana kila kitu mahala pake, kunasibiana na yale maudhui kuko pale. Ndio akasema wathaminu ya nane, thumma statrada musannif, kisha kataja kitu maana si pake, lakini kwa sababu kunasibiana. Almusannif mtunzi wa hii ghayatu takhrij, kwa sababu gani? Lidhikri ma haquhu, kwa kutaja yale ambayo ni haki yake, an yudhkara, kutajwa, fima, katika yale ambayo sabaka, yaliyotangulia, fi fasli mujibil ghusli, katika faslu ya yenye kupasisha kuoga. Faqala, akasema wa yahrumu ala junubi khamsatu ashiya. Unaona, kaingiza mambo ya janaba kwa sababu hii inanasibiana na mambo ya mwanamke, mambo kuoga. Faqala, akasema wa yahrumu ala junubi, haramu kwa mwenye janaba, khamsatu ashiya, mambo matano. Ahaduha, la kwanza, as-salatu fardhan au naflan, kuswali swala faradhi au ya sunna. Mtu ana janaba haiwezekani kuswali, hata akienda kati ya udhu kamili, ndio ana janaba mpaka aoge josho kamili. Anasema undani, wa yahrumu ala junubi, haramu kwa janaba, ay almuslim, alikuwa na muislamu, ghaira nabii, lakini sio nabii, sio nabii. Almukthu fi almasjid, kwa msikitini. Ina maana nabii akiwa na janaba anaweza kukaa msikitini. Sio wewe. Alafu nasema mtume sasa kama mtu mwingine. Watu wana matatizo kwa kweli hao. Nasema ghaira nabii, isipokuwa nabii. Nabii anaweza kukaa msikitini akiwa janaba. Almukthu fi almasjid, kukaa msikitini. Fala yahrumu ala nabii almukthu fi almasjid junuban wa in lam yaqa minhu. Mfahamu, anasema si haramu kwa nabii, Mtume sallam kukaa katika msikiti hali ya kuwa yuko janaba, wa in lam yaqa minhu, ijapo kwamba haikutoka kwake, li'annahu a'dhamu hurmatan min almasjid, kwa sababu yeye mtume ni mtukufu zaidi kuliko msikiti sallallahu alaihi wasallam. Tunafahamiana mpaka mtu usome, bila kusoma ukiambiwa tu kichwa kichwa hivi mara utaleta ubishi. Habari ndio hizi ndani ya elimu zinasema, Kwa sababu nini? Mtume yeye ni mtukufu kuliko msikiti. Li'annahu a'dhamu hurmati min almasjid, yeye ni ana ukubwa zaidi wa heshima kuliko msikiti, Mtume Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam. Wanabiyu ka ghairihi fi alqiraati ala almu'tamad, lakini anasema nabii huyu kama mtu mwingine katika kusoma ala almu'tamad, kauli kwa mu'tamad, kama ilivyo kwa mtu mwingine akiwa na janaba hawezi kusoma Qur'ani, na mtume pia sallallahu alaihi wasallam akiwa na janaba hawezi kusoma Qur'ani. Kama nukila ani Shabramalisi, kama ilivyopokewa na huyu mwanachuoni Sheikh Ali Shabramalisi. Na hii janaba basi kwa mwanamume na mwanamke.
Tayib. Wathani ya pili, ya kwanza sala, na hiyo swala basi, na pahala pa swala pia khutba ya Ijumaa. Ikiwa na janaba hawezi kuhutubu, kama na janaba hawezi kuhutubu. Na sijda tilawa, kama amesoma Qur'ani kuna sijda tilawa, yeye kasikia ni sunna mwenye kusikia kwamba mtu kasoma aya yenye sajida akisujudu yule jamaa hajasujudu, sunna aliyokuwa amesikia anaye sujudu, au sio? Na sana janaba hawezi kusujudu, sawa eh? Hawezi kusujudu tilawa. Wa shukri, na pia na sijda shukri hawezi kusujudu sijda shukri kama kapatwa na jambo la neema au limemtokea jambo la nakma katika mateso, anataka kuleta sijda shukri, haiwezekani kwa vile ana janaba, haramu kwake. Na swala sawa na faradhi kama fardhu aini zi swala tano, walau kifaia, japo swala fardhu kifaia ka swala janaiz, kama swala ya jeneza ala almutamad, pia hawezi kuswali kama na janaba, swala ya jeneza. Inshallah tutamsalia marhumu huyo Masudi, tutamsalia baba Dalisha, tutamsalia salatu ghaib alikuwa hajamsalia Jibril, kisha tutakwenda zetu khitimani. Kuna hitma badilisha, ulitangaza hitma wiki nyuma, tumetangaza
Walisema kwao.
ndio nakumbuka mimi yona naambia watu bado tukatangaza hitma alafu hakuna. Haya, kumbe hata maiti ilikuwa haijapatikana. Watu bwana wengine si vipi? Hiyo ndio kwanza. Wathani ya pili, qira'atu Qur'ani, kusoma Qur'ani. Anasema naam, ndio. Faqidu tahuraini yaqra'u al-Fatiha fi salati al-wajiba, aliyokosa tahara mbili, kakosa maji, kakosa na mchanga, na wakati wa sala umefika, anaitwa faqidu tahuraini, amekosa tahara mbili. Sawa eh? Ni vipi huyu? Atasoma suratul Fatiha tu fi salati alwajiba, katika sala wajibu. Wa mithlu alqira'atu alwajiba kharij as-salah, kan nadhara an yaqra surata Yasin fi waqtin kadha. Mtu kapatwa na janaba kisha kakosa maji, huyu ndio faqidu tahuraini, eh? Kakosa maji, kakosa na mchanga, kaika nadhiri siku kadhaa asome Yasin, na imefika ile siku na wakati umefika, na yeye kakutwa na hali kama hiyo, ataisoma ile sura Yasin kwa kutekeleza nadhiri yake. Na au kimeingia kipindi cha swala, atasoma suratul Fatiha tu basi. Sura sunna kuongeza sura, au sio? Yeye kwa vile kakosa ni faqidu tahurain, amekosa maji na mchanga, hatasoma sura, atasoma Fatiha tu katika swala yake ya fardhi. Tumefahamiana? Naam. Haya, masala muhimu, inaweza kumzukia mtu ghafla, alafu akaja kujiuliza, tulisoma ilikuwaje vile? Ni hivyo basi, mtu atie akilini vizuri. Haya, naam, faqidu tahuraini yaqra'u al-Fatiha fi salati al-wajiba, aliyekosa tahara mbili, yani kakosa maji, kakosa na mchanga, atasoma suratul Fatiha basi peke yake. Naam, fakana fi dhalika alwaqti junuban, akawa katika wakati huo mwenye janaba, faqidu tahuraini, tena kosa maji na mchanga, fa innahu yaqra'uha lidharura, atasoma sura al-Fatiha au sura aliyeka mwenyewe kusoma aliyeka nadhiri, ataisoma kwa sababu dharura. Naam, lakini ghairu mansukh tilawa, lakini sio ile iliyofutwa kusomwa. Kuna aya zilikuja mwanzo kisha zikafutwa hukumu yake mpaka kusomwa, na kuna aya zimefutwa hukumu lakini kusomwa zinasomwa. Haya mambo mtu anajua kusoma ulumu Qur'ani, sawa eh? Kuna aya zimekuja zimenasikhiwa, zimefutwa, hazisomwi ndani ya Qur'ani. Kuna aya zimekuja zimenasikhiwa hukumu lakini kusomwa zinasomwa. Sasa hii imenasikhiwa, kusomwa haisomwi. Sasa ziko aya kama hizo, sawa eh? Sasa hizo akisoma kama yuko katika hali kama hiyo si haramu. Ndio ghaira mansukh tilawa, ayatan kana au harfan, sawa ni aya au herufi, sirran au wajahran, kwa siri na kujihirisha.
Wa kharaja bil Qur'ani, hapa akasema qira'atul Qur'ani, kusoma Qur'ani. Wa kharaja bil Qur'ani, na imetoka Qur'ani at-Taurat wal Injilu, Taurat na Injili. Lao ipo Taurat na Injili na janaba anataka kusoma, atasoma, si haramu. Tupo. Ama adhkaru al-Qur'ani, ama dhikri zile za Qur'ani, fatahillu la biqasdi al-Qur'ani, ni halali lakini sio kusoma Qur'ani. Kama kusoma ndani ya usiku unataka kulala ndio ushakosa maji, umekosa maji, umekosa mchanga, una desturi unasoma zile almuawidhati zile, unajipulizia. Kwa vile kama ni uradi utasoma, sio kama unakusudia Qur'ani, sawa eh? Utasoma. Au katika Widi Latifu, Ratib al-Haddadi, kuna Ayatul Kursi, kuna kusoma Fatiha mwanzo, kuna sura nyingine ndani nzima. Kwa unasoma uradi si haramu hata kama wewe una janaba, sawa eh? Lakini kama unakusudia kusoma Qur'ani itakuwa haramu. Ama azkaru al-Qur'ani, ama dhikri zile za Qur'ani, fatahillu la biqasdi al-Qur'ani, ni halali sio kusudia Qur'ani. Kama ni uradi tu halali, kama ni Qur'ani itakuwa si halali, haramu. Wa thalithu, ya tatu, naam, kama ziko aya nyingine zimetajwa zilikuwa zimefutwa kusoma eh? Ama mansukhu tilawa fala tahrumu qira'atuhu, ama zilikuwa zimefutwa kusoma si haramu kusoma, walau baki ya hukumu, hata hukumu yake imebaki. Akataja ka ayati sheikh wa sheikha, ash-shaykhatu, ash-shaykhu wa shaykhatu idha zanaya farjumuhuma albatta nakala min Allahi wallahu azizun hakim. Ash-shaykhu wa sheikha, mfahamu? Lakini kisha kagozwa wazani wazaniatu. Haya, kwa hivyo hii washaykhu washaykhatu idha zanaya, mtu akisoma hii si haramu, kwa sababu ishafutwa kusoma, haisomi tena aya hii. Mwanzo ilikuja hivi kafutwa, alafu eh. Naam. Wathalithu, ya tatu, masul mushafi, kushika msahafu, wa hamluhu min babi aula, na kuchukua ndio babi aula. Ikiwa kushika tu haram, je kuchukua ni babi aula, haram kuchukua. Haya, na sehemu yoyote kushika ni msahafu. Warabi, ya nne, atawafu, kutufu, fardhan au naflan, na tawafu ikiwa fardhi na ikiwa sunna. Na tawafu ya fardhi ni ile iliyo katika nusuki, tawafu ya ifadha, tawafu ya nguzo iliyokuwa ndani ya hija, au tawafu ifadha iliyo ndani ya umra. Na tawafu ya sunna ni ile tawafu kudumi, mtu akiingia Maka pale sunna atufa al-Kaaba ile mara saba, badala ya kusali tahiyatul masjid kuingia masjid haramu atufa al-Kaaba mara saba, ile sunna ile pia hawezi ukiwa na janaba, sawa. Na kuna tawafu iliyobaki ya tatu ile ya wajibu, ile tawafu alwada. Wal khamisu, ya tano, kwa sababu ile tawafu ile li'annahu bimanzilati salati kama fi al-khabari sabiq, ile tawafu katika daraja kama ni swala, anatakiwa mtu yuko tahara, amejistiri, ila tu katika swala mtu hawezi kusema, kwenye tawafu mtu anaweza kusema, kwenye tawafu, kwenye swala mtu hawezi kula, kwenye tawafu mtu anaweza akala, mfahamu eh? Lakini kuna mambo yamo kama sharti zake za swala, amejistiri na huko kwenye tawafu anatakiwa amejistiri, yuko tahara na huko kwenye tawafu anatakiwa kwenye tahara, awe na tahara. Tuko naam.
Tayib. Walkhamis, ya tano, allubthu, kukaa fil masjidi, msikitini, lijunubin, kwa mwenye janaba, muslimin, muislamu, illa li dharura, isipokuwa kwa dharura. Dharura kama vipi? Anapiga mfano kama nihtalama fil masjid, kama mtu amelala akaota ndani ya msikiti, Kaota akafikiri yuko nyumbani na mkewe akatokwa na vitu, wataadhara alayhi khurujuhu, ikawa sasa uzito kwake kutoka msikitini, sababu li khawfin ala nafsi, anahofia nafsi yake au mali yake, nikitoka bwana nitakuja kukamatwa mimi, niuawe, nipigwe, nidhuriwe, au mali yake ataporwa mali yake. Sheria imemwambia baki hapo msikitini, kaa na ndani msikiti hali ya kuwa una janaba, sawa eh? Misikiti ya zamani, msikiti kabisa hamna choo, lakini misikiti yetu huko alhamdulillah hawezi kutoka nje huko, lakini wana anakwenda huko huko nje na sasa kitu gani tuko eh? Ama uburu almasjidi, ama kupita msikitini, maran bihi, hali kwa kupita, min ghairi mukthin, pasina kuchafua, pasina kukaa, fala yahrumu, si haram. Ana janaba kapita pale, huyo ana zake anataka kwenda kuoga chooni, haramu kupita hivi? Si haramu. Tuko eh? Naam. Ama uburu almasjidi, ama kupita msikitini, maran bihi, akawa mwenye kupita kwenye msikiti, min ghairi mukthin, pasina kukaa, fala yahrumu, si haramu, bal wala yukrahu fil asahi, katika kauli ilikuwa sahihi, bali si karaha kama tuko eh? Wataraddudu aljunubi fil masjidi bimanzilati lubthi, na kuzingazinga kwenye janaba ndani ya msikiti iko katika daraja kama mtu aliokuwa amekaa, kaingia msikitini ana janaba, anakwenda huku akirudi huku, unazingazinga, anazunguka huku akitokea huku, humu mle ndani ya msikiti anazunguka, hukumu yake kama mtu aliokaa ndani, haramu itakuwa. Tuko eh? Wa kharaja bil masjidi, imetoka hiyo kuwa ndani ya msikiti, almadarisu, kwenye madrasa, warubutu, na katika maribati haya. Si msikiti, haramu kukaa ndani ya madrasa au katika ribati, si haramu. Sawa. Thumma statrada almusannifu aidan, pia akataja kitu si mahala pake, lakini kwa sababu mnasaba tu, mtunzi rahmatullah alayhi vile vile akataja min ahkami alhadathi, katika hukumu za hadathi alakbar, hadathi kubwa, ila ahkami alhadathi alasghari, kuelekeza katika hadathi ndogo. Waqala, akasema wayaharumu ala almuhdithi hadatha asghara. Naona hiyo kwamba ni haramu kwa mwenye hadathi iliyokuwa hadathi ndogo. Thalathatu ashya, mambo matatu: as-salatu, kuswali, watawafu, na kutufu, wa masul mushafi, na kudara kushika msahafu, wa hamluhu, na kuchukua, wakadha kharitatu, na vile vile kharita. Hadi zamani msahafu ikifungwa ndani ya kitambara, sawa ni changozi au kitambaa. Zamani kumbuka nyumbani msahafu nafunga watu wazima, funga msahafu, wanafunga na uzi. Kushika ile pia msahafu ndani ukashika ile, haiwezekani, haramu. Sawa. Wayahrumu ala almuhdithi hadatha asghara thalathatu ashya: as-salatu, kusali, watawafu, na kutufu, wa masul mushafi, na kudara msahafu kushika, wa hamlu, na kuchukua, wakadha kharitatun, na vile vile kharita mfuko, wa sanduku, na sanduku, fihima, ndani ya vilivyo mushafu ndani yake mna msahafu, haifai, haram kushika. Sawa. Sanduku ndani yake mna msahafu, au mifuko ile tu iPad ile tu kama hivi tu, mna msahafu tu peke yake, huwezi kuchukua, haramu. Msahafu peke yake unaenda, haifai. Wayahillu hamluhu fi amtiatin, inafaa kuchukua msahafu katika mzigo. Una begi lako ndani mna nguo zako na kitu chochote kingine kile, na msahafu huko, basi kama unachukua kama ni mzigo unaweza kuchukua, lakini kwa unakusudia mimi na haja nao msahafu ndio unaochukulia na sababu ni msahafu, huwezi kuchukua, haramu. Tuko lakini tayeb, iko umechanganya na vitu kama ni mzigo tunakusudia kwa sababu kuna kitu kingine, unaweza kuchukua wakati huna huo, lakini kuchukua msahafu peke yake au lengo lako kwamba mna vitu vingine na msahafu, lakini lengo hasa ni msahafu, pia huwezi kuchukua. Wayahillu hamluhu fi amtiatin, ni halali kuchukua msahafu katika amtiat, katika mzigo, katika vitu na vitu vingine amtia pamoja na vyombo vingine. Wa fi tafsiri, na pia ndani ya tafsiri, akthara min alqur'ani, tafsiri nyingi kuliko ile Qur'ani.
Kama Jalalain wamehesabu wanasema imezidi sijui herufi ngapi sijui. Jalalain ndio Qur'ani yenyewe ile tafsiri ya Jalalain. Lakini tafsiri nyingine kubwa kama ya Sheikh Ali Musa, Sheikh Abdullah Saleh kubwa, japo ile ya Kiswahili lakini na maelezo chini alafu tafsiri sawa. Hizi za Kiarabu kubwa tena Tabari Naam. Kwa hiyo wa fi tafsiri akthara min al-Qur'an, tafsiri nyingi zaidi kuliko Qur'ani, mtu anaweza kuichukua ile tafsiri. Hii tafsiri ya Qur'ani mathala Jalalain, ikiwa imeshagunduliwa kwamba Jalalain wamefanya utafiti wameona kwamba zimezidi herufi, Jalalain unaweza kuichukua. Na tafsiri nyingine ndio nyingi kama Ibn Kathiri, ukuta mijeledi iko minne. Ufahamu eh? Kuna Ibn Kathiri, kuna nyingine Tabari, na nyingine Fakhru Razi, kuna nyingine ile Baghawi, mijeledi iko mengi, volumes zile. Unaweza kushika, haina swali, si haramu kwa mtu hana udhu. Sawa? Naam. Wa fi dananira, na katika dinari pesa, wa darahima, na katika pesa za dirham, wa khawatima, na katika pete, nukisha, imetwa nakshi, ala kulli minha, kila moja katika hizo dinari na dinari ndani ya dirham ndani ya hizo pete imetoa nakshi ya nini? Qur'an. Qur'an unaweza kuchukua pete imeandikwa bismillahir rahmanir rahim na Qur'an, na bismillah aya na Qur'an katika Qur'an, sio katika suratu Fatiha ndio khilafu, lakini ndani ya suratu Tauba sio suratu Naml, na suratu Naml, naam, iko aya ndani mle, innahu bismillahir rahmanir rahim, innahu min Sulaiman, innahu bismillahir rahmanir rahim. Aya imeandikwa aya nzima ndani ya pete. Vipi? Kavaa haina shida. Pesa imetiwa bismillahir rahmanir rahim, imeandikwa alhamdulillahi rabbil alamin, imeandikwa maliki yaumiddin. Aya moja moja, pesa dirham au dinari anaweza kuchukua mtu hata kama ana udhu. Wala yumna'ul mumayyiz, wala hazuiliwi mtoto mumayyiz, mtoto ambaye anaweza kupambanua mambo. Mtoto akishafika umri wa miaka 7 anaweza kula mwenyewe, akanywa mwenyewe na akaenda chooni mwenyewe. Mfahamu eh? Huyu ndio mumayyiz. Au kauli nyingine mumayyiz kwamba anaweza kupambanua baina baya na khairi na shari. Wengine nasema mumayyiz ni yule ambaye ukimsemesha akaweza kukujibu. Wengine nasema mumayyiz anaweza kupambanua baina tende na kaa la moto. Basi akifika hatua kama hiyo hazuiliwi. Wala yumna almumayyiz, sawa eh? Hazuiliwi mumayyiz almuhdith, mwenye hadathi hana hudhu manake, min masi mushafi, na kushika msahafu, wa lauhin, na ubao ule sileti ile inaandikwa lauhin sileti, lidirasati, kwa sababu ya kusoma, wa taallumi Qur'ani, kwa sababu ya kujifundisha Qur'ani. Hazuiliwi mtoto mumayyiz eh? Nenda katawadhe, hatui mikiki. Naam. Na ile kukusudia kuchukua msafu pamoja na mataa, pamoja na ile mataa mzigo aliokuwa nao kwa Sheikh, kwa Imamu Ramli kwake si haramu, kwa Sheikh Ibn Hajar ni haramu. Kal khatibu, kama khatibu pia anasema ni haramu akikusudia kuchukua msahafu pamoja na mataa yake, mizigo yake, itakuwa haramu. Lakini kwa Imamu Ramli anasema si haramu akikusudia msahafu pamoja na mzigo mwingine. Kwa hapo utapenya hapo kwa kauli ya Imamu Ramli. Una msahafu wako umechukua ndani ya begi lako, unasafiri mara huna udhu, utaliacha begi sasa, hapana maji, hakuna mchanga, pengine ukuta mimi hapana, utachukua msahafu au hata haja zote hujapata nini faragha, ukapata maji ukatawadha au mchanga utama, utachukua mwenyewe. Unaweza kuchukua bila nini kusudia kuchukua msahafu tu, kwamba msahafu pamoja na mzigo mwingine kusudia, unaweza kuchukua kwa kule Imam Ramli. Sheikh Ibn Hajar na Imam Al-Khatib asema wao huwezi kuchukua kwa kusudia kwamba msahafu pamoja na mataa, sawa, amtia ile pamoja na amtiat.